Kuna vitu vinanichanganya. Emu wewe kama umewahi kufika China, naomba unisaidie hili. Tukifika pale airport migration unaowakuta ni migration wa kwao tu au wamechanganyikana na wakwetu? Maana kuna biashara nataka nianze kufanya, kwa hiyo inabidi niwe naenda China. Sasa mimi nisijifanye mjanja kwa kweli, kuna vitu vingine mimi sijui. Kuna mtu aliniambia kwamba ukifika China, Steve, pale kuna migration, lakini kuna migration anaijua Kiswahili kwa sababu Kiingereza mimi kwa kweli nisiwadanganye kwa kweli. Mimi kuna biashara nataka kufanya. Kilichonitisha sasa, juzi wadogo zangu hao walienda Boba na Pateni kufanya show. Bwana, si wamerudishwa. Wamerudishwa wadogo zangu. Nilikuwa nikajua kama siara. Wamerudishwa, nikaa najiuliza tatizo nini? Yaani kwamba muonekano kwamba vile walivyoweka Pateni kuweka bleach kichwani inaweza kasababisha kwamba waambie kwamba rudini. Nashindwa kuelewa. Naombeni mnisaidie kitu kimoja. Kama wewe unafahamu, mimi nijue kabisa bwana nisiende au nikienda niende na mtu. Wadogo zangu wamerudi hawa China, unaambiwa akimwona Mchina Kariakoo watamani wamtie vibao. Yaani uende show hawajafanya, wamerudi waifanya kazi wachi. Kwanza hawana Insta hao ndugu zangu wa Bongo tuwatagi. Taijua wenyewe wanazingua bwana hao. Wapeleke wadogo zetu wakafanye show. Madogo wanaacha kujichukulia sheria ile kufokoa mtaani, wanaamua waimbe mziki. Mziki wenyewe mnataka kuwabania. Haya bwana. Hawa China ila mdogo wangu Pateni. We kama lugha ulikuwa uelewi ungechukua simu ukaplay hapa ndelekezea. Wangejua hai ile ngoma imeenda China, hawezi kuwa hawajui mdogo wangu kuruhusu kaingie. Boba anasikia alikuwa nyuma tu anaangalia tu. Saidia Boba. Meneja Kiingereza hajui, msanii Kiingereza. Wadogo zangu nyie kama mimi tu. Biraza. Deki, tumeumia Watanzania wote. Next time tunaenda na wapumbavu wanabacha hawana Insta. Tungewapigia kelele mpaka wangekoma. Chini. DJ Baba. Mbaya hiyo. Pumbavu zao wajinga wataondoka. Mimi kijana natokea Kisinia Restaurant. Tuko Goba. Goba piga simu. Ukiwa Goba piga simu tukuletee delivery tunafanya. Wewe najua ushawahi kuagiza. Sema hichi huwa kitamu sio kitamu.
Sawa. Mimi sijafuata salamu. Nilichofuata ni hela yangu.
What do you mean by that?
Leo sitoki bila hela yangu. Hapa ninachotaka ni hela yangu.
Really, nigga?
Sasa uone mtu mwenyewe umekuja ghafla, si kesho?
Hamna cha kesho wala nini. Ninachotaka ni hela yangu. Hapa siondoki bila hela yangu.
Haya, wote wote chini.
Kesi ishakuwa ngumu.
Oya, kimya wanangu, sawa. Hapa moja tu. Uhai au pesa. Tisha basi.
Acha wewe, usigom wewe. Acha.
Mimi sina hela, na hela yako.
Nachoka.
Hela yangu nafuata kesho. Shika, shika wewe. Shika. Kesho ndo nafuata. Hela yangu mimi kesho. Shika bwana, mimi sina kazi nayo sasa hivi, nanunua nini sasa hivi? Kila kitu ninacho ndani, shika. Yaani ndio muda huu tunalipana. Wewe unafanyaje?
Poa, poa. Kiongozi, hii hapa.
Oh my God.
Wewe mwacheni Mungu aitwe Mungu jamani.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Namdai huyu. Huyu madirisha namdai. Mzee, naomba hela yangu.
Life be like a tourist, expensive shit, goddamn it, take it or leave it.
Poa, shingapi huko?
Hiyo laki hiyo.
Na mimi namdai laki sasa.
Basi baridi mwanangu. Mimi wacha niingie hasara siku ya leo. Fresh tumemalizana. Au sio?
Hapo sawa, manake sasa ehe, tuwekane sawa hapa. Manake wewe laki yako tayari ushanilipa, si ndio?
Ndio hiyo hapo tushamalizana.
Wewe nilikuwa nakudai shilingi ngapi?
Laki mimi si ndio nimekulipa pale wakati umelala.
Wewe nakudai laki.
Ndo nishakupa mimi, tumemalizana, nageukia huku kabisa.
Wewe nimekupa laki.
Wewe hujanipa laki.
Nakudai laki.
Ndo nimekulipa sasa hiyo hapo.
Sasa wewe kama nakudai laki, huyu namdai laki, hizo ni 200,000.
Kwa mimi nimekulipa sijakulipa?
Wewe umenilipa.
Mimi nimekulipa sijakulipa?
Wewe umenilipa.
Sasa unamdai nani?
Lakini haya yote umeyataka wewe bwana. Wewe 2026 wewe unatembeaje na keshi?
Sasa nifanyeje?
Jamani, ina maana wewe hujui kama kuna Sendwave, hujui Sendwave wewe?
Wetin dey worry this one? Who be this one?
Sendwave, sawa? Unaweza ukatuma hela, sawa, ukapokea hela nchi zaidi ya 100. Yaani ukatuma hela Rwanda, ukatuma hela sijui Kenya, ukatuma hela sijui Uganda, ukatuma hela hata Nigeria, nchi zaidi ya 100. Sendwave.
Kwa hiyo inakueje sasa?
Alafu inakuja hela inakuja kwa digital dollars. Sasa digital dollars unaweza ukajiuliza ni kwa nini digital dollars ratio yake sawa na ratio na US dollar, maana yake ni ratio ya 1:1, maana yake ina hold value yake. Ukitaka kutoa unatoa kwa currency yako, yani kama sisi Tanzania unatoa kwa T shillings au ndo Sendwave. Alafu sasa uzuri kutoka Sendwave wallet moja kwenda Sendwave wallet nyingine, sawa, ni fee free na ni simple tu, sawa, kwenye simu yako. Maanake unapakua tu Play Store au App Store, unaandika pale Sendwave, unapakua, unajisajili na unaweza ukapata bonus, sawa. Ukiweka kwenye promo code unaandika Dula 3, sawa, maanake unapata bonus.
Mimi nimekupata.
We are in business. We are in business now.
Vipi Samora unachukua hela?
Ah, wewe si una Sendwave?
Ndio.
Na mimi naenda kudownload na kutumia bure.
Sasa hii inakuwaje hii?
Mwache tu akakutumie tusije tukabaki nayo tena hapa ikaibiwa.
Sasa na wewe nitumie basi.
We nikutumie nini sasa? Mimi nimeshakulipa, yani tumelipana kifupi. Sikutaki hapa. Ondoka hapa, sitaki kukuona hapa.